Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Labda tuseme ndio mapinduzi ya mpira wa nchini Tanzania au tuseme ndio utambuzi wa watu wachache kuhusiana na mpira wa Tanzania. Hapa nazungumzia vichwa vitatu vinavyoizunguka anga la mpira wa miguu nchini Tanzania. Namzungumzia Privadinho, namzungumzia Engineer Hersi Said, pia namzungumzia Ali Shabani Kamwe. Hawa ni watu watatu ambao kwenye atmosphere ya mpira wako serious sana. Sasa moja kwa moja tushuhudie barua ambayo walituma kwenda kwenye mamlaka za mpira hapa nchini Tanzania, ambao barua hiyo ilikuwa na mchanganuo wa maswali kadhaa ambayo yalihitaji majibu, na wao wana misimamo yao, walishatangazaga misimamo yao kwamba kila kitu wanachokifanya lazima kiwe kimefuata hatua na steps, na pia kiwe kimetokana na misimamo yao namna ambavyo wameiamua. Kumbuka kwamba wao mbele wana mechi kadhaa za ligi ikiwemo mechi ya Azam ambayo ni Dar es Salaam Derby ambayo imehamishiwa makao yake au ilikuwa inatakiwa ipigwe katika uwanja wa Azam Complex, sasa imepelekwa Dar es Salaam pale kwa Mkapa. Yes, ni mechi kubwa. Sasa Young Africans kabla ya kufika hapo, kwanza wana misimamo yao ambayo tayari wameshaipendekeza kuhakikisha kwamba wanaleta usawa. Of course Dodoma Jiji nilikuwa namsikia msemaji wao akizungumza kwamba adhabu ambazo zimetoka ni kweli zimetoka, lakini kwa hili ni kama wamemwonea Abdi Banda kwa sababu kupoteza muda sio adhabu ambazo amezitoa. Hii inamaanisha kwamba tayari wana makucha juu ya wamiliki fulani, kwamba wanaonesha kwamba hata wao walichukizwa na sare ambayo Simba alipata dhidi ya Dodoma Jiji. Bila shaka ndicho ambacho amekisema msemaji. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimebaki vinatazamwa ni kuhusiana na Young Africans wanachokipambania. Watu wengi wamekuwa wakiwasapoti sana kuhusiana na hicho ambacho wanakifanya. Kumbukwe Engineer Hersi ni mtu ambaye kwanza ni mkimya, lakini anatumia sana mindset kutengeneza au kuboresha misingi ya club, lakini pia wamekuwa na misimamo sana. Tumeshashuhudia baadhi ya vitu vingi vikitokea, hata ile dabi ya mwaka jana waliwekaga misimamo yao ambayo iliwafanya wao kuendelea kuwa strong na kuwa imara zaidi, na ilifika hatua sheria, haki zikapatikana. Baadhi ya watu ambao hawakuhitajika kwenye ligi waliondoka, kama kina Steve Mguto waliamua kujiuzuru. So wamerudia tena na kuleta ajenda mpya kabisa ya kuhusiana na adhabu ambazo zimetolewa, lakini pia hata tuzo za wachezaji bora, mchezaji bora, lakini pia viungo bora mpaka hivi sasa hazijatoka. Nadhani kila mmoja anafahamu mpaka hivi sasa hakuna ambacho kimeshatoka. So hii inaashiria nini? Kwamba bado kuna manyaunyau ambayo yanaendelea hapo nyuma, kwamba kwa nini hawazingatii mifumo halisi ya uendeshaji wa ligi. So Dar es Salaam Young Africans kupitia uongozi wake ambao umejitoa kwa ahali na mali kuweza kurejesha haki na usawa wa mpira, wamehoji na msimamo wao ni kwamba hawataendeleza shughuli zingine mpaka wajibiwe. Sasa ukizungumzia kuendeleza shughuli, maana yake wana shughuli nyingi hapo. Kuna mechi nyingi wapo nazo, CRDB ambapo 16 bora, yes, lakini pia wameingia wako kwenye ligi kuu pia. Kwa hiyo bado kizungumkuti, na ikumbukwe kwamba pasina timu kubwa isiposimama kusimamia haki, tulishuhudiaga Manchester City, tulishuhudiaga pia Man United waligomaga kabisa, wakasema hatuko tayari kucheza, lakini hata Mamelodi Sundowns alishawahi kugomea ligi ya Afrika Kusini. So hii ni tabia ya klabu kubwa.